Asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Mwambie Bwana asante asubuhi ya leo. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele, milele na milele. Amina. Milele, milele na milele. Amina. Pigia Bwana Yesu makofi ni kwa sababu ya wema wake. Piga makofi kwa Yesu ni kwa sababu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunataka kumsifu Bwana. Mwambie mwenzako tunataka kumsifu Yesu. Mwambie tunataka kumsifu Yesu na nataka unipe space maana nataka kudance. Haleluya. Haya, piga tu makofi yako pole pole na maana. Makofi kwa Yesu na maana pole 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 pole. Leo ni siku njema, tumemwona Bwana. Leo ni siku
Kwa sababu ya ibada ya sifa na maabudu, na tumeona Mungu akiwa pamoja nasi na akitawala mahali hapa. Bwana asifiwe. Chukua fursa, karibisha mtu ambaye ni jirani, mwambie karibu sana katika nyumba ya Bwana. Amen. Na ukiona anaboeka mwambie mimi nitakuondokea. So mimi sikuja hapa kupata stress, nimekuja hapa kuachilia zote. Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Nashukuru Bwana kwa sababu ya leo ni siku nzuri, siku iliyobarikiwa. Na hakika ninaamini ya kwamba kila mmoja wetu atafurahia anapotoka hapa. Kuna watu huja na matarajio mengi na mazito katika maisha yao. Leo ninakubaliana na mbingu ya kwamba ni lazima watapokea kile wanachokihitaji. Leo nguvu za Kristo na Baba wetu wa mbinguni yupo hapa ili afungue wote waliofungwa minyororo na aachilie wote wawe huru katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akasema katika kitabu cha Isaia 61 ya kwamba nilikuja ili nipate kuwafungua wote waliofungwa na wote waliojeruhiwa niweze kuwaganga. Yuko hapa leo ili agange moyo wa watu wa Mungu na waweze kusimama tena katika jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba sio ibada tu ya kawaida, na usichukue ibada ya kawaida. Kuona tuna watumishi wakubwa na maaskofu wamekuja hapa, kuna jambo jipya leo lazima litatendeka. Na let it be your portion that today you never be the same again. Anza kukubaliana na mbingu ya kwamba leo sitoki hapa kama sijapata baraka za Bwana. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Otherwise nachukua fursa hii kuwakaribisha wageni wote ambao wameweza kuja, maaskofu wetu na wageni wetu, karibuni sana. Tunawapenda na tunafurahia sana kwa ajili ya kuja kwenu. Wageni wetu ambao pia wameweza kuja pamoja nasi, tunawakaribisha na mjihisi mkiwa mahali panapostahili. Tunampenda Bwana, tunashukuru kwa sababu ni Jumapili yetu ya pili na tunashukuru Mungu. Simpigie Yesu makofi. Kuna neema na kuna utukufu wa Mungu unanena na unatawala mahali hapa. Kwa hivyo sitakuwa na mambo mengi kwa sababu masaa ya kuwapea wageni wetu, kwa sababu ibada leo ni ya wageni wetu. Amen. Ili waweze kutuongoza mpaka mwisho. Ninaamini ya kwamba kila mmoja ana tarajio na leo lazima utapokea baraka zako. Kwa hivyo ninataka nifanye introduction ya haraka. Baada ya introduction tutakuwa na sadaka. Bwana asifiwe. Baada ya sadaka tutaweza kualika wageni wetu. Bwana asifiwe, ili waweze kuendelea na ibada yetu. Kwa hivyo kwa sasa nashukuru kwa sababu kila mmoja hapa ni nyumbani. Kwa hivyo usiseme ya kwamba wewe ni mgeni, sisi wote ni nyumbani. Lakini kile nataka nifanye, nataka nisimamishe watu kwa njia hii. Nitaanza kwa wazee wote ambao ni washirika wetu wa hapa. Bwana asifiwe. Waweze kusimama kwa miguu. Wazee wote wasimame tu. Hamtakuja hapa, ni kusimama tu. Askofu, hao ndio wazee wetu ambao tuko nao katika ibada hii. Naona ya kwamba vile Bwana amewapa amani na wanameremeta. Tuwapigie makofi mazuri jameni. Asanteni, mkae chini. Bwana awabariki sana. Kando na hiyo, tuko na wadada ambao ni wa baraka. Tungeomba ya kwamba wadada wote ambao ni washirika wetu mahali hapa wasimame tafadhali. Tusimame katika jina la Yesu. Askofu, hao ndio wadada ambao tuko nao mahali hapa, tumebarikiwa sana. Tuwapigie makofi mazuri jameni. Asanteni sana, Bwana awabariki sana. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya neema hii, sababu bado tuko na vijana wetu kwa nyumba. Na unajua katika nyakati tunaishi hawa tunawahitaji sana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kwamba wewe kama ni kijana mahali uko, simama kwa miguu yako. Vijana wote wasimame katika jina la Yesu. Amen. Amen. Vijana wote, askofu, hawa ndio vijana tuko nao mahali hapa, na kuna wengine wamekaa chini. Haya, mbarikiwe sana na Bwana wapendwe mema. Amen. Sasa kuna kikundi kingine pia inaitwa pre-youth, wale ambao wanafuata hao vijana. Kama wewe ni teenager, wewe ni pre-youth, tafadhali simama. Simama kwa miguu yako mahali uko. Na waona ni wengi, nawaona. Tafadhali simame wote. Haya, wapigeni makofi mazuri. Asante sana, Bwana awabariki. Kando na hao tuko na Sunday school. Watoto sasa ni wadogo wa Sunday school. Wote wako hapa, wasimame watoto wetu. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi mazuri na Bwana awabariki sana, tunawapenda. Wengine hata hawaonekani, ni wafupi na wadogo na wamekaa kule nyuma. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Bwana ametupa hiyo neema. Twashukuru sana kwa sababu ya ibada ya leo, na kama vile nimewaambia, mimi naitwa Pastor David Ngugi, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Huyu ndiye mke wangu, wale ambao hawamjui anaweza simama tu awawevu hivi, na Bwana awabariki sana. Kwa hivyo kwa sasa ningetaka sasa tuingie kwa mifuko yetu, tujiandae kwa sababu ya sadaka. Kwa kuwa tumebarikiwa, tusimame tuweze kuja ili tuweze kutoa sadaka zetu katika jina la Yesu.
Haya, piga tu makofi yako polepole na makofi polepole. Mwambie Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie, anaweza yote Yesu, mwambie, atakushindia Yesu, mwambie, mwambie Yesu, mwambie.